Pumzika, rest. Sasa ukishafika miaka 60 unapumzika. Kupumzika kwa maana una nguvu sio kama zile za mwanzo. Na mimi najiona kabisa yani. Nguvu sio kama ile ya mwanzo, kasi sio kama ile ya mwanzo. Uhodari na ule ushujaa wa mwili, jamani, si mnanielewa eh? Si mnaona hata kichwani eh? Kuna mvi hapa na pale. Jamani, amina. Kwa hiyo una rest, kwa hiyo unatakiwa ulale zaidi. Na mimi kwa kweli katika miaka 60 iliyopita nimefanya kazi kuliko punda. Nimetumika kuliko punda. Mara nyingi nimelala masaa 5 tu. Manne matano, manne matano, manne matano. Ndio maisha yangu yamekuwa hivyo. Na madaktari wameniambia ni hatari, sasa umefika 60, ongeza ulale 7 mpaka 8. Kwa hiyo Yona, usione nipigia simu usiku. Toto yote haya mjilee sasa. Jamani, amina. Nimewazaa ninyi, sasa ninyi wakaka mlee wadogo zenu na wadogo mlee wadogo zenu. Na mimi baba lao nitajitahidi katika pamoja na mapumziko kufanya yanayonihusu. Jamani, sawa? Lakini ndio maana wengi huko 60 wanaretire. Sasa mimi sijaambiwa ni retire. Huko kwenye utumishi hakuna kustaafu. Jambo la mwisho, 60 maana yake support. 60 maana yake support. Yaani tegemeza au wezesha. Ni umri wa kutegemeza, ni umri wa kuwezesha. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwainua wengine, kuwaweka wengine, kuwawezesha wengine. Jamani, haleluya. Kwa hiyo lakini pia support maana yake nahitaji kutegemezwa. Support maana yake, jamani, amina. Si mnanisikia lakini? Mnanisikia? Nahitaji kufanya nini? Kutegemezwa. Jamani, amina. Maana tuna hekima zaidi, tuna maarifa zaidi, tuna busara zaidi, tuna ufahamu zaidi. Kwa hiyo tuna na maono zaidi. Kwa hiyo tunaweza kutegemeza watu na kuwashauri mahekima, mabusara, maarifa, maufahamu. Maana nyani mzee amepita mishale mingi, amepita mishale mingi. Jamani, amina. Lakini pia nahitaji kufanya nini jamani? Kutegemezwa. Kwa hiyo nahitaji kutegemezwa, nahitaji kusaidiwa. Nataka upendo wangu kwa Mungu. Kazi ya upendo wangu kwa Mungu. Jamani, amina.